Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Mpendwa mtazamaji, karibu kwa wasaa mwingine wa jioni tunapoendelea na vipindi vyetu katika mfululizo wa saa 11. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo pale ulimwenguni. Karibu kwa saa hii ambapo tunaenda na somo jipya tena, somo namba 29. Ni somo la kiunabii zaidi, lina kichwa cha somo kinachosema kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini. Kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini. Nikukaribishe tu kando ya kifaa chako, tuende hatua kwa hatua mwanzo wa somo hili mpaka mwisho, tukaone mfalme wa kaskazini huyo ni nani na anainukaje mara ya mwisho. Huu ni unabii kidogo kwa leo, kwa hiyo uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Tumuombe Mungu atusaidie, maana mambo ya unabii wengi wanashindwa kuyaelewa, wanasema ni magumu, lakini naamini tutaelewa. Nikukaribishe na ninayeongea nawe ni mwinjilisti Kadebuye hapa. Aliyeko mkono wangu wa kushoto hapa ni Profesa Paul ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika somo hili namba 29, ambaye ataenda kutuchambulia unabii huu mwanzo mpaka mwisho. Dr. Paul, karibu. Habari za jioni kwanza.
Njema tu.
Karibu sana, umsalimie ndugu mtazamaji, pia uendelee na somo hili namba 29. Karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utusamee maovu yetu yote, tutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi masaa haya tunapoenda kujifunza mada mbalimbali katika kanisa la saa 11. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Basi karibu kwa somo namba 29.
Somo la leo jioni ni somo namba 29 lenye kichwa kinachosema kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini. Naomba mwenyekiti unisomee fungu la maandiko ambayo linapatikana katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Naam, katika kitabu hicho cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko matakatifu yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Habakuki sura ya 2 fungu la kwanza hadi lile la 4.
Tangulizi. Naleta somo la unabii leo. Kwa hiyo ile inaelezea uungu huenda inaweza ikawa kuamsha watu vichwa, lakini unabii ni kama historia. Anasema kadiri waasisi walivyokuja kufahamu unabii wa Danieli na kutambua utimilizo wake kwa nguvu, walihamasishwa kutoa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kitabu cha Danieli tena kinathibitisha dalili zinazotokea kwa uharaka unaoongezeka ulimwenguni leo, na hivyo tunatiwa moyo kusonga mbele kwa ujasiri ili kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ufunuo 10:11. Kitu muhimu katika kifungu cha Danieli 11:40 hadi 45 ni kwamba michakato ya mwisho itakuwa ni ile ya haraka. Ellen G. White anasema the final movements will be the rapid ones. Testimony volume 9 ukurasa wa 11. Mlengo mkuu utakuwa kwenye kuinuka na kuanguka kwa mfalme wa kaskazini. Mistari hii inahusika na Rumi ya kipapa ambayo ndio mfalme wa kaskazini, na inaeleweka vyema zaidi kama mfululizo wa matukio ya haraka. Tunaishi katika wakati wa mwisho. Kutimia haraka haraka kwa nyakati hutangaza kuwa kuja kwa Kristo kumekaribia. Siku ambazo tunaishi ni za makini na muhimu. Roho wa Mungu kwa taratibu, lakini kwa hakika anaondolewa kutoka duniani. Mapigo na hukumu tayari vinashuka juu ya wanaotukana neema ya Mungu. Maafa katika nchi na bahari, jamii kutokuwa na utulivu, kelele za kuashiria vita ni za kutisha. Zinatabiri matukio yanayokaribia yenye uzito mkuu. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wanajizatiti kwa ajili ya upeo wa mwisho wa hatari. Mabadiliko makubwa karibuni yatatokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho ni za haraka sana. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kila nabii wa zamani alinena kidogo kwa wakati wake mwenyewe kuliko kwa ajili yetu, ili kusudi utabiri wao upate kutimia kwetu sisi. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Wakorintho wa kwanza 10:11. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Petro wa kwanza 1:12, Selected Messages Volume 3 kurasa 338. Muhitasari rahisi wa sura ya 11 anasema katika Danieli 11:40 mamlaka ya wakana Mungu ya Ufaransa inaanza kufanya vita dhidi ya Ukatoliki wa Kirumi na kumteka Papa mwaka 1798. Ufaransa inayomkana Mungu inaendelea kukua katika falsafa na hatimaye kukomaa na kufikia itikadi ya kikomunisti. Itikadi ya ukomunisti inakuwa nguvu yenye kujitegemea katika ulimwengu wetu, wakati wale wanaoiunga mkono wanaamsha mapinduzi ya Bolshevik mwaka 1917. Tangu kuzaliwa kwa muungano wa baraza la Kisovieti, vita vya wakana Mungu dhidi ya Ukatoliki vilidumishwa mpaka kuanguka kwa nchi hiyo mwaka 1989. Kutoka katika kitalu cha mapinduzi ya Ufaransa, mfalme wa Kusini alikomaa mpaka ukomunisti na hatimaye baada ya mapinduzi ya Bolsheviki akaendeleza vita vyake dhidi ya mfalme wa Kaskazini mpaka kuanguka kwa muungano wa Kisovieti. Kwa miaka michache iliyopita, Ukatoliki umepigana na iliyokuwa muungano wa Urusi kama upepo wa kisulisuli.
Ukatoliki ni mfalme wa kaskazini. Katika ukweli wa tabia yake, mamlaka ya Kikatoliki ilishirikiana na mamlaka ya kijeshi katika pambano hili. Kwa kukubaliana Ufunuo 13, hii mamlaka ni Marekani. Ilitumia njia ya shinikizo la kiuchumi na kijeshi kutimiza shambulio hili, na hatimaye kama tulivyoona, ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Mstari huu tayari umetimizwa. Mpaka hapo tunaishi kati ya mstari ya 40 na 41. Katika Danieli 11 mstari wa 41, Roma, yaani mfalme wa kaskazini, ataingia Marekani kwa njia ya upitishaji wa sheria ya Jumapili. Watu wengi kwa wakati huu wataanza kupokea alama ya mnyama, lakini kutakuwa na kundi watakaoitikia kwa mwanzo ujumbe wa kilio kikuu cha malaika watatu. Hawa watu kiishara wanaitwa Edomu, Moabu na Amoni. Kumbuka, harakati za mwisho zitakuwa za haraka sana, na matukio haya hayategemewi. Mjumbe wa Mungu anasema uasi karibu umefika kikomo chake, kuchanganyikiwa kuna ujaza ulimwengu, na hofu kuu karibu itashuka juu ya wanadamu. Mwisho uko karibu sana. Sisi tunaojua ukweli tunatakiwa kuwa tunajiandaa kwa kile ambacho karibuni kitatokea ulimwenguni kama mshangao wa kushtukiza. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 28. Katika Danieli 11:42 Papa anapanua mvuto wake katika ulimwengu wote. Katika mstari wa 43 jeraha la mauti linapona. Kadri ambavyo papa unarejea kwenye nafasi ya mamlaka inayotawala ulimwengu kisiasa, ambayo kiishara inabainishwa kwa kushika utawala kifedha ulimwenguni. Utawala huu utakuwa kamili ikijumuisha ulimwengu wa wenye ufanisi wa magharibi na maskini wa nchi za ulimwengu wa tatu. Katika Danieli sura ya 11 mstari wa 44, matokeo ya kilio kikuu au mvua za masika yanaonwa na papa na washirika wake, na wakiwa na hasira kwa matokeo hayo wanazidisha mateso ambayo tayari yameshaanza. Jaribio hili la kipapa kuzuia ujumbe wa kilio kikuu linagawa dunia katika matabaka mawili kwa maandalizi ya vita vya Harmagedonia. Katika mstari wa 45 tunamwona papa anavyojaribu kusimama kati ya ujumbe unaotolewa na watu waaminifu kwa Mungu na watu wanaowapatia ujumbe. Watu wa Mungu wanawakilishwa na mlima mtakatifu wa uzuri. Lazima ujue mlima mtakatifu wa uzuri na nchi ya uzuri. Usipovijua hivyo, hutaelewa unabii wa Danieli 11:40b mpaka 45. Na watu wote waliobaki ulimwenguni wanabainishwa kama bahari. Jukwaa kwa hiyo linawekwa kwa ajili ya Harmagedonia, na ndipo tena upapa unapoufikia mwisho. Historia yarudiwa. Dada White anasema kuwa historia inayoelezwa katika Danieli 11:30 hadi 36 itarudiwa katika michakato ya mwisho ya historia ya dunia. Anasema hatuna muda wa kupoteza, nyakati za taabu ziko mbele yetu. Ulimwengu unasukwasukwa na roho ya vita. Karibuni mandhari ya taabu iliyonenwa katika unabii yatatukia. Unabii wa sura ya 11 ya Danieli karibu umefikia utimilizo wake kamili. Sehemu kubwa ya historia ambayo imetokea katika utimilizo wa unabii huu itarudiwa. Katika mstari wa 30 mamlaka inatajwa ambayo inarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri yapendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketeza ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu Wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Amina.
Manuscript Releases Volume 13 ukurasa 394. Mtu wa kuasi, mstari wa 36 ni mstari ambao Paulo anafasiri ili kueleza sifa za upapa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Danieli 11 mstari wa 30 hadi wa 36 hubainisha kuinuka kwa upapa mwanzoni mwa miaka 1260. Dada White wakati akieleza kubadilika kwa upagani wa Kirumi na kwenda katika Roma ya kipapa huambatisha Danieli 11:36 na Wathesalonike wa pili 2:3 na 4 pamoja kuthibitisha kuwa somo la vyote viwili ni mtu wa kuasi. Mapatano haya kati ya upagani na Ukristo yaliishia katika mwendelezo wa mtu wa kuasi aliyetabiriwa katika unabii kama anayepinga na kujiinua juu ya Mungu. Huo mfumo wenye nguvu wa dini ni mbinu za juu za nguvu ya Shetani, yaani mnara wa juhudi zake kuketi mwenyewe kwenye kiti cha enzi ili kutawala dunia kulingana na mapenzi yake. The Great Controversy, ukurasa wa 50. Kaskazini au kusini. Katika Danieli 11 tunaona historia ya ulimwengu kutoka Uajemi mpaka kuanguka kwa Babeli ya kisasa. Historia hii inaweza kufuatiliwa kinabii kwa kufuata mchezo unaoendelea kati ya wafalme wa kaskazini, kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Mistari minne ya kwanza inatuchukua kwenye kugawanyika kwa ufalme wa Alexander Mkuu kwa majemadari wake wanne. Ni majemadari wawili tu walioendelea kupita mstari wa 4. Jemadari mmoja anatawala Misri inayobainishwa kama kusini, mwingine anatawala Babeli inayoitwa kaskazini. Hawa majemadari wawili walikuwa Ptolemy na Seleucus. Ptolemy alitawala Misri na alikuwa kwa hiyo mfalme wa kusini. Seleucus alitawala Asia ndogo au kati na mashariki ya karibu ikiwa ni pamoja na Babeli, na alikuwa kwa hiyo mfalme wa kaskazini. Historia inayofunguka kutoka katika sehemu hii na kuendelea imerekodiwa vizuri na wanahistoria na hali kadhalika waasisi wa Kiadventista. Sheria nyeti katika kupambanua nani ni mfalme wa kusini au kaskazini ni yule anayetawala Misri au Babeli. Roma ya kipagani ya wasili kwenye mandhari. Wazao wa Ptolemy na Seleucus wanabadilishana mpaka mstari wa 16, wakati tunamwona mmoja akipigana na mfalme wa kaskazini. Wala hapana mtu atakayesimama mbele yake, naye atasimama katika nchi ya uzuri na uharibifu utakuwa mkononi mwake. Huyu mgeni kwenye mandhari sio tu kwamba anasimama katika nchi ya uzuri ambayo ni Yudea, lakini hatimaye anachukua utawala wote wa zamani wa Alexander Mkuu. Hivyo anatoa cheo cha kinabii cha mfalme wa kaskazini. Huyu mfalme mpya wa kaskazini alikuwa ni Roma ya kipagani. Toka mstari wa 16 na kuendelea tunaona Roma kama mfalme wa kaskazini akielezwa kote katika historia ya Danieli 11. Kufikia mstari wa 22, mkuu wa agano anakatiliwa mbali. Mkuu wa agano alikuwa ni Kristo na alikatiliwa mbali msalabani na mamlaka ya Rumi. Baada ya mstari wa 22, unabii unarejea nyuma katika historia kubaini utaratibu uliotumiwa na Rumi ili kumshinda mfalme wa kusini. Rumi iliitwa utawala wa nchi mara nyingi kwa mikataba au ushirikiano. Mstari wa 23 unasema juu ya mkataba uliofanywa na Rumi na Wayahudi mwaka 161 kabla ya kuzaliwa Kristo. Wakati huo Rumi walikuwa watu wachache Mstari wa 24 hutuambia kuwa Rumi ingeendelea kutawala nchi kwa njia ya mikataba wakati ikitwaa mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo. Hakuna ambaye kabla alikuwa ameuteka ulimwengu kwa kufanya mikataba, na hivyo alifanya ambavyo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Unabii wa wakati wa Rumi ya kipagani. Mstari wa 24 unaendelea kuonesha unabii wa wakati kuhusu muda uliotolewa kwa Rumi kutawala. Aliendelea kuwa atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa. Kutoka katika mji wa Rumi, Rumi ya kipagani ilitawala kiuwezo kwa wakati au siku 360 za kinabii au miaka 360 halisi.
Tini.
Ushindi wa nguvu wa Kaisari Augustus katika vita vya Actium mwaka 31 kabla ya kuzaliwa Kristo unaashiria mwanzo wa utawala wa Rumi ya kipagani ulimwenguni. Na miaka 360 baadaye, mwaka 330 BK, wakati mji mkuu wa himaya ya Kirumi ulipohamishwa kutoka Rumi kwenda Konstantinopo, watawala wake walifikia mwisho. Wanahistoria wanaonyesha uhamishwaji huu wa mji mkuu wa kibeberu kutoka Rumi kwenda Konstantinopo kama mwanzo wa mwisho wa Rumi ya kipagani, ambayo kama tulivyokwisha ona ulikuwa kipindi cha wakati wa unabii kuishi, kama tu Rumi ya kipapa ilivyokuwa. Baada ya mfuatano wa historia ya Rumi ya kipagani, mstari wa 29 hueleza mandhari ya kufunga mamlaka ya Rumi ya kipagani. Hapa tunamwona Konstantini akihamisha mji mkuu kutoka Rumi kwa wakati ufaao. Katika mstari wa 30 tunaona akilighadhibikia hilo agano takatifu pale anapoingiza sheria za Jumapili. Tunaambiwa kuwa wakati Marekani inapopitisha amri ya Jumapili, uasi wa taifa utafuatwa na uharibifu wa taifa. Baada ya Konstantini kutoa amri ya Jumapili, himaya ya Kirumi inaanza kusambaratika. Katika miaka ya nyuma, wakati Rumi inapofanya vita dhidi ya maadui zake, hawakupata tena ushindi zaidi. Mstari wa 29 unaeleza kuwa ataingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza au baadaye. Tangu wakati huu tutachunguza mistari ambayo Dada White hususan hubainisha kama mandhari na historia ambavyo vitarudiwa. Mandhari na historia zitakazorudiwa. Anasema merikebu za Kitimu za mstari wa 30 ni Vandals. Mwendelezo wao wa mafanikio kivita ulikuwa unadhoofisha Rumi, na kadri ambavyo mtawala wa Rumi ya Mashariki alipotoka kwenda vitani dhidi yao, alishindwa au kutaabishwa katika jaribio kupinga mafundisho ya Arius ya pembe tatu, yani Heruli, Goths na Vandals. Justinian alimteua askofu wa Rumi kuwa kichwa cha kanisa la Kikristo na msahihishaji wa wazushi. Kwa kufanya hivyo, alilighadhibikia hilo agano takatifu na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Hivyo ndivyo ubadilishanaji ulivyokuwa wa mamlaka ya Kirumi kutoka upagani kwenda upapa. Dada White hueleza kuwa sehemu kubwa ya historia katika Danieli 11 itarudiwa kadri Danieli 11 inapofikia utimilizo wake kamili. Anaonesha muhtasari kwenye Danieli 11:30 hadi 36, ambacho ndicho kifungu hasa kinachoeleza mabadiliko ya Rumi ya kipagani kwenda Rumi ya kipapa. Kama ilivyo mtu wa kuasi anaporejea madarakani, historia inayoeleza kuinuka mara ya kwanza kwa mtu wa kuasi kwenda madarakani inasisitizwa na roho ya unabii kama historia tunamopaswa kutegemea kufanana na marudio. Kubadilika kutoka Rumi ya kipagani kwenda Rumi ya kipapa kunabainishwa katika Danieli 11:30 hadi 36 na pia kunaelezwa katika Danieli sura ya 7 ambako hufundisha kuwa pembe tatu zingeng'olewa kutoka katika pembe 10 ili pembe moja ya pekee ijaze nafasi zao.
Niwaambia hapo kwamba hizi pembe zilizong'olewa ni kwa sababu walikataa fundisho la Utatu Mtakatifu au Katoliki.
Utatu Mtakatifu.
Hizi pembe tatu ndizo merikebu za Kitimu za Danieli 11:30 zilizokuwa zinakuja kupigana na Rumi. Kadiri ambavyo pembe tatu za Danieli 7 zinaendelea kuitaabisha Rumi katika uwezo wake kutawala ulimwengu, tunamuona mkombozi akiinuka kutoka katika pembe nyingine saba za Danieli 7:7. Mpaka wakati huu mataifa saba ya Ulaya yalikuwa ya kipagani na hayakuwa bado na huruma kwa Ukatoliki wa Kirumi, lakini unabii hueleza kuwa wenye silaha watasimama upande wake. Katika utimilizo wa hili, Clovis mfalme wa Ufaransa alikuja kusaidia upapa kivita mwaka 508 BK, na ndipo vita vikaanza dhidi ya pembe tatu, yaani Wagothis, Wavandali na Waheruli. Hao ndio walikuwa wapinzani wa mafundisho ya Kikatoliki ya Utatu Mtakatifu. Upagani waondolewa. Wakati Clovis alipoweka wakfu taji yake kwa upapa, mamlaka za kipagani za Ulaya zilifuata uongozi wake. Nguvu za kipagani za Ulaya ambazo awali zilikuwa zinapinga Ukatoliki ziliungana na kanisa la Kirumi. Picha ya upagani wa haya mataifa saba imeashiriwa katika maneno sadaka ya kuteketezwa ya kila siku katika mstari wa 31. Sadaka ya kuteketezwa ya kila siku humaanisha upinzani wa kipagani kwa Ukristo. Yaani unapoondolea Sabato tayari huo ni upagani umepinga nini? Kristo. Wakati upagani ulipoondolewa na hatimaye kutoa jeshi kwa papa, iliandaa njia kwa upinzani mbaya zaidi dhidi ya Ukristo wa kweli kuwekwa, ambao ni chukizo la uharibifu, ambao ni upapa. Hii ilikamilishwa mwaka 538 BK. Wakati pembe moja ya mwisho kati ya tatu za Danieli 7 ilipong'olewa na upapa ukatoa kiti cha enzi cha ulimwengu. Mstari unaofuata huanza na simulizi ya historia ya watu wa Mungu kuhusiana na upapa. Pia hukazia mbinu iliyotumiwa na upapa ili kuungwa mkono. Wakati Clovis alipojiweka wakfu kwa upapa, alipewa vyeo kama Mkristo mkuu sana na mtoto mkubwa wa kanisa, kwani Vatican ilitumia hadaa kupata wafuasi. Wakati wa mwisho, mstari wa 32 hadi wa 35 hueleza dhiki ya wateule na kubainisha wakati wa mwisho kama wakati ulioamuliwa, wakati wa unabii unaobainisha wakati wa Rumi ya kipagani kutawala ulimwengu, inayopatikana katika mstari wa 24. Katika mstari wa 29 tunaona mwisho wa kipindi cha Rumi ya kipagani iliyopangwa ikibainishwa kama wakati ulioamuliwa. Kirai wakati ulioamuliwa katika Danieli 11 hubainisha mwisho wa kipindi cha wakati ambacho Rumi ya kipagani na kisha Rumi ya kipapa zingetawala ulimwengu. Wakati wa mwisho katika mstari wa 35 kihistoria inaonekana kuwa inatokea kwa wakati ulioamuliwa. Unabii mwingine katika Danieli na Ufunuo hupambanua kipindi cha wakati wa miaka 1260, wakati ambapo Rumi ya kipapa ingetawala ulimwengu. Unabii huu hujenga wakati wa kwanza utawala huu kuwa mwaka 538 BK na mwisho wa wakati kuwa 1798 BK. Kwa kirai wakati ulioamuliwa, tunamwona Danieli akibainisha lini wakati wa mwisho ungetokea katika historia. Mwaka 1798 ni wakati wa mwisho, na mwaka 1798 ndipo Danieli 11:40 na somo letu linalofuata linaanza. Tumebainisha kabla mstari wa 36 kuwa unamwelezea mtu wa kuasi, wakati ambapo mistari inayofuata inaendelea kuorodhesha sifa za upapa. Maeneo, pembe na kuta. Tuje katika mambo ambayo yanatukia katika kipindi hiki sasa hivi. Kama Dada White alivyotushauri kutazamia kurudiwa kwa sehemu kubwa ya historia ya sura ya 11 ya Danieli, tunakuta usambamba mwingine unaoongeza vidokezo katika mistari sita ya mwisho. Maeneo na upagani wa Kirumi.
Katika kuelezea ushindi wa Rumi ya kipagani kwa ulimwengu, Danieli anabainisha maeneo matatu ambayo yalitakiwa kutwaliwa na Rumi ya kipagani kadri ilivyouleta ulimwengu chini ya utawala wake. Hasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa nchi ya uzuri. Danieli 8:9. Pembe na Rumi ya kipapa. Katika Danieli 7:8 na 20, Danieli anabainisha pembe tatu ambazo zingeng'olewa kabla Rumi ya kipapa kuweka ulimwengu chini ya mamlaka yake. Anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Kuta na Babeli ya kisasa. Kadri tunavyoendelea kueleza Danieli 11:40 hadi 45, tutakuta kuwa mistari mitatu ya kwanza katika mfululizo huu hubainisha maeneo matatu ya kushinda yanayowekwa chini pale mfalme wa kaskazini anapotwaa ufalme wa ulimwengu. Haya maeneo matatu ndiyo iliyokuwa muungano wa Kisovieti, yaani Marekani wakati wa sheria ya Jumapili, na mwishoni ulimwengu mzima, yaani Misri. Haya maeneo matatu yana kuta tatu za kiishara zinazohusiana zenyewe, zinazoondolewa wakati wa upapa unapoinuka kwenye nafasi yake ya mwisho kama kichwa cha ulimwengu. Yaani maeneo matatu haya lazima tena yadondoshwe, kama alizopukutisha zile pembe tatu, bado lazima apukutishe nini? Maeneo matatu. Ukuta wa kwanza wa kiishara ulikuwa ni pazia la chuma. Mnajua ule ukuta wa Berlin, wengi nadhani ni wakubwa sana wanaweza kukumbuka, linalowakilishwa na ukuta halisi wa Berlin. Kubomolewa kwake ilikuwa ni hatua katika kusambaratisha haraka kwa himaya ya Kisovieti. Wale ambao ni watu wazima wanakumbuka kilichotokea mwaka 1889. Kabla ya upapa kuingia Marekani kwa njia ya upitishaji wa amri ya Jumapili, ukuta wa utengo wa kanisa na serikali wa kiishara lazima uondolewe. Itakamilishwa na wanasiasa na wanasheria wa nchi kama matokeo ya shinikizo linaloletwa na wapiga kura wa Kiprotestanti na Kikatoliki katika nchi hii. Shinikizo tayari linazidi na linaweza kuthibitishwa kwa njia ya ushuhuda unaotolewa katika vyombo vya habari vya serikali. Ukuta huu wa pili utashambuliwa, kwani upapa tayari unatishiwa. Ukuta wa tatu ambao upapa utaushusha chini ili kutawala ulimwengu mzima ni ukuta wa kila taifa huru kiishara. Inaonekana mfumo utakaotumiwa kutawala ulimwengu ni Baraza la Umoja wa Mataifa. Tayari ndani ya sheria ambazo zimeundwa na Umoja wa Mataifa tunakuta kanuni za kisheria zilizopangwa kuondoa uhuru wa dola kitaifa au national sovereignty. Jumuiya hii tayari imeandika na kupitisha sheria zinazozidi sheria za kitaifa za kila nchi binafsi. Kusema kweli, hizi nchi nyingi ikiwa ni pamoja na Marekani zimetia sahihi makubaliano haya, wakiweka kando sheria za mataifa binafsi ili kuwa chini ya sheria za serikali ya ulimwengu. Mandhari kama yale yale. Maeneo matatu ambayo Rumi ya kipagani ilishinda ili kuinuka na kuwa madarakani ilikuwa ni kwa njia ya kivita kwa majeshi ya Kirumi. Pembe tatu zilizong'olewa ili kusimika upapa kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu pia zilitiishwa kwa nguvu za kivita. Hizi nguvu za kijeshi, ingawa hazikuwa za Rumi, zilikuwa zimejiweka wakifu kupigana kwa ajili ya upapa. Ili kuinuka katika madaraka kwa Babeli ya kisasa, tunaona kuta tatu zikishushwa katika kuandaa njia ya upapa kutawala tena. Wakati huu kutwaa madaraka kiroho kunaelezwa. Hata hivyo, Kama ilivyo daima, hatimaye Rumi inapotoa kiti chake cha mamlaka, mateso yataanza. Neno la Mungu limetoa onyo la hatari inayokuja. Hebu hili na lifuatwe na ulimwengu wa Kiprotestanti utajifunza kile ambacho ni makusudi ya Rumi wakati watakapokuwa wamechelewa kukwepa mtego. Kimya kimya unakuwa kwa nguvu. Mafundisho yake yanapata mvuto katika majumba ya bunge, katika makanisa na katika mioyo ya watu. Linaongeza majengo yake mazuri na mengi katika maficho yake ya siri ya nyuma ambapo mateso yatarudiwa. Kimya kimya na bila kutiliwa mashaka, linaongeza nguvu zake ili kuendeleza makusudi yake ya mwisho ambapo wakati ukiwadia litararua. Yote linayohitaji ni uwanja unaofaa na huu tayari unatolewa kwake. Karibuni tutaona na kuhisi kile kilicho makusudi ya chembe ya Urumi. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana aibu na mateso. The Great Controversy, kurasa 581. Maeneo matatu ambayo Rumi ya kipagani ilishinda ili kuinuka na kuwa mamlakani ilikuwa ni kwa njia ya kivita kwa majeshi ya Kirumi. Pembe tatu zilizong'olewa ili kuusimika upapa kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu pia zilitiishwa kwa nguvu za kivita. Hizi nguvu za kijeshi, ingawa hazikuwa za Rumi, zilikuwa zimejiweka wakifu kupigana kwa ajili ya upapa. Ili kuinuka katika madaraka kwa Babeli ya kisasa, tunaona kuta tatu zikishushwa katika kuandaa njia ya papa kutawala tena. Wakati huu kutoa madaraka kiroho kunaelezwa. Hata hivyo, kama ilivyo daima, hatimaye Rumi inapotoa kiti chake cha mamlaka, mateso yataanza. Neno la Mungu limetoa onyo la hatari inayokuja. Hebu hili na lifuatwe na ulimwengu wa Kiprotestanti utajifunza kile ambacho ni makusudi ya Rumi wakati watakapokuwa wamechelewa kukwepa mtego. Kimya kimya unakuwa kwa nguvu. Mafundisho yake yanapata mvuto katika majumba ya bunge, katika makanisa na katika mioyo ya watu. Linaongeza majengo yake mazuri na mengi katika maficho yake ya siri ya nyuma ambapo mateso yatarudiwa. Kimya kimya na bila kutiliwa mashaka, linaongeza nguvu zake ili kuendeleza makusudi yake ya mwisho ambapo wakati ukiwadia litararua. Yote linayohitaji ni uwanja unaofaa na huu tayari unatolewa kwake. Karibuni tutaona na kuhisi kile kilicho makusudi ya chembe ya Urumi. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana na aibu na mateso. The Great Controversy, ukurasa 581. Ukuta usioshindika. Ukuta wa kwanza katika hizi tayari umeshaanguka na kuta mbili zilizobaki sasa zinaondolewa. Unabii huelekeza kuwa kuta zote hizi zitashushwa katika harakati za mwisho na za haraka za historia ya dunia. Hizi kuta humaanisha vikwazo ambavyo upapa lazima uvishinde ili kuponya kabisa jeraha la mauti. Kuna ingawa ukuta mwingine wa utengo utakaoshambuliwa wakati wa kipindi cha kuingia huyu mfalme wa kaskazini. Huu ukuta ndio suala tambulishi la shambulio juu ya kuta zote tatu zilizo ishara. Ukuta huu utasimama imara hata kama ulimwengu mzima utaungana kuuvunja. Mjumbe wa Mungu anasema, naliona kuwa kama Mungu angekuwa amebadilisha Sabato kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza, angekuwa amebadili maandishi ya amri ya Sabato yaliyoandikwa kwenye mbao za mawe ambazo sasa ziko kwenye sanduku katika mahali patakatifu mno pa hekalu la mbinguni. Na ingesomeka hivi: siku ya kwanza ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini naliona kuwa ilisomeka vile vile kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye mbao za mawe na kitanga cha Mungu na kutolewa kwa Musa pale Sinai. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kutoka 20 mstari wa 10. Naliona kuwa Sabato takatifu ni na itakuwa ukuta tenganishi baina ya Israeli wa kweli wa Mungu na wasioamini, na kwamba Sabato ndilo suala kuu katika kuunganisha mioyo ya wateule wa Mungu wanaongoja. Early Writings, ukurasa wa 33.
Babeli ya kisasa inaweza kubainishwa kama mtu wa kuasi au kama upapa au kama papa au kama muungano wa aina tatu, yaani Ukatoliki, Uprotestanti ulioasi na umizimu au kirahisi kama Ukatoliki. Aina hizi zote tatu zina tafakari kamili kuhusiana na msamiati Babeli ya kisasa. Lakini mistari inayojadiliwa katika hubiri hili ina cha kufanya kuhusiana na kichwa cha hizi aina tatu za muungano ambazo ni upapa au papa wa Rumi. Mfuatano unaanza mstari wa 40. Nisikilize kwa makini. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Maswali ya kuuliza katika mstari huu ni: lini ni wakati wa mwisho? Nani ni mfalme wa kusini? Nini maana ya kushindana? Nani ni mfalme wa kaskazini? Nini humaanisha kwa kushambulia kama upepo wa kisulisuli? Ni nini magari ya vita na wapanda farasi? Nini ni merikebu? Nini ni nchi hizo? Ni nini humaanisha kufurika na kupita katikati yake? Wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798. Si ndio mnakumbuka ndio mwaka ambapo Papa Pius alichukuliwa utumwani na kuuawa huko katika visiwa vya Valence. Anasema na wakati wa mwisho nabii anasema wengi wataenda huko na huko na maarifa yataongezeka, Danieli 12:4. Tangu mwaka 1798 kitabu cha Danieli kimefunguliwa. Maarifa ya unabii yameongezeka na wengi wamehubiri ujumbe wa makini wa kukaribia kwa hukumu, The Great Controversy, kurasa 356. Mfalme wa kusini ni Misri, Isaya 30 mstari wa kwanza hadi wa saba. Dada White wakati akieleza sifa za Ufaransa katika The Great Controversy hueleza ishara zilizotumika katika kitabu cha Ufunuo ambazo hufafanua mapinduzi ya Ufaransa. Ufunuo 11:8 kiumbo hubainisha Ufaransa kama mji mkuu na anauita kiroho Sodoma na Misri. Misri katika mazingira haya ni ishara ya kumkana Mungu. Mji ule mkuu ambamo katika mitaa yake mashahidi waliuawa na ambapo mizoga yao haizikwi kaburini ni kiroho Misri. Katika mataifa yote yaliyoletwa katika historia ya Biblia, Misri kwa ukaidi zaidi ilikana uwepo wa Mungu aliye hai na kupinga amri zake. Hakuna mtawala aliyewahi kupinga hadharani mamlaka ya mbinguni kuliko alivyofanya mfalme wa Misri. Wakati ujumbe ulipoletwa kwake na Musa katika jina la Bwana, Farao alijibu kwa kiburi, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kutoka 5 mstari wa 2. Huku ni kumkana Mungu, na taifa linalowakilishwa na Misri lingetoa sauti kwa ukanaji kama ule ule kwa madai ya Mungu aliye hai, na lingedhihirisha roho kama hiyo ya kutoamini na dhihaka. Mji ule mkuu pia unalinganishwa kiroho na Sodoma. Uovu wa Sodoma katika kuvunja sheria ya Mungu hasa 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 ulidhihirishwa katika ufisadi. Na dhambi hii pia ingekuwa sifa kuu ya taifa ambalo lingedhihirisha sifa oneshi za maandiko haya. Kulingana na maneno ya nabii, hatimaye muda mfupi tu kabla ya mwaka 1798 mamlaka fulani ya kishetani ingeinuka kufanya vita dhidi ya Biblia. Na katika nchi ambapo ushuhuda wa mashahidi wawili wa Mungu ungenyamazishwa, ungedhihirisha ukanaji wa Mungu sawa na wa Farao na ufisadi wa Sodoma. Unabii huu umepata utimilizo ule ule kabisa katika historia ya Ufaransa. Wakati wa mapinduzi mwaka 1793, kwa mara ya kwanza lilisikika baraza la wanadamu waliozaliwa na kuelimika katika ustaarabu na wakidai haki ya kutawala moja ya mataifa yaliyoendelea ya Ulaya. Wanainua sauti yao iliyounganishwa kukataa ukweli makini sana ambao roho ya mwanadamu hupokea na kukana kwa umoja imani na ibada kwa Mungu.
Sir Walter Scott, Life of Napoleon, Volume 1, ukurasa wa 17. Nini maana ya kushambulia? Neno lililotafsiriwa kushambulia humaanisha kufanya vita dhidi ya Danieli 8:4. Ni nani mfalme wa kaskazini? Babeli au upapa, kulingana na Yeremia sura ya 25 mstari wa 9 na Ezekiel sura ya 26 mstari wa 7, Ufunuo 17 mstari wa 4 hadi wa 6 na 18. Angalia pia Yeremia 46 mstari wa 2 na 20. Mamlaka ambayo kwa karne nyingi ilijitwalia madaraka ya kimabavu juu ya watawala wa ulimwengu wa Kikristo ni Rumi. The Great Controversy, kurasa 382. Unabii uliofasiriwa kabla ya msalaba unafahamika kwa mazingira yake ya mahali na halisi. Unabii uliotafsiriwa baada ya msalaba unafahamika katika mazingira yake ya kiishara. Kwa mfano, Israeli ya kisasa ni kanisa la Waadventista wa Sabato, na hali kadhalika Babeli ya kisasa ni upapa. Ni nini humaanisha kushambulia kama upepo wa kisulisuli? Ni kuondolea mbali kwa hasira kama dhoruba na kueleza kuondolea mbali kwa nguvu na kupanda juu. Wakati wa mwisho, mfalme wa kusini wakana Mungu atafanya vita dhidi ya mfalme wa kaskazini upapa, lakini wakati ulioamuliwa mfalme wa kaskazini upapa atarejea na atamshambulia mfalme wa kusini, yani ukomunisti, kama dhoruba kali na atamfagilia mbali mfalme wa kusini. Kisha mfalme wa kaskazini atainuka au kupanda kwa wakati ule ule. Ni nini magari na wapanda farasi? Magari na wapanda farasi humaanisha nguvu za kijeshi kulingana na Wafalme wa Kwanza 1 mstari wa 5 na Wafalme wa Kwanza 20:20. Wakati mfalme wa kaskazini upapa utakapoinuka na kumwondolea mbali mfalme wa kusini au komunisti, atatumia nguvu za kijeshi kukamilisha yote. Merikebu ni nini? Merikebu humaanisha nguvu za kiuchumi kulingana na Zaburi 107 mstari wa 23, Mithali 31 mstari wa 14, Ufunuo 18 mstari wa 17 hadi wa 19 na Ufunuo 13 mstari wa 15 hadi 17. Nchi ni nini? Nchi zinazosemwa hapa huwakilisha nchi zilizokuwa chini ya utawala wa mfalme wa kusini, vibaraka wa Urusi. Nini maana ya kufurika na kupita? Kufurika ni kuja kwa nguvu au kufagilia mbali, na kupita juu ni kuvuka au kukanyaga. Upembuzi wa mwisho au uchambuzi wa mwisho. Mwaka 1798 mfalme wa kusini Ufaransa ilianza vita endelevu dhidi ya mfalme wa kaskazini au Katoliki. Mkana Mungu aliendelea kujenga itikadi yake na kufikia hatua nyingine ya ukuaji kwenye mapinduzi ya Bolshevik ya mwaka 1917. Komunisti uliendelea kufanya vita dhidi ya Ukatoliki, ukijaribu kuileta himaya iliyopita ya Rumi ya kipapa kwenye ukomo wake, lakini kwa wakati Ukatoliki ulipandisha mashambulizi ya kushtukiza. Mfalme wa kaskazini aliondolea mbali mfumo mzima wa mfalme wa kusini, akiingia katika nchi zote za uliokuwa muungano wa Kisovieti. Haya mashambulizi ya kushtukiza yalikuja kwa kutumia msaada wa nguvu za kijeshi na kiuchumi za Marekani. Huu ushirikiano unarudia historia ya Clovis ambapo wenye silaha watasimama upande wake. Inaelekeza kwenye Ufunuo 13 ikifundisha kuwa karibuni Marekani itanena kama joka na kisha kulazimisha ulimwengu kufanya sanamu ya mnyama. Kwa muhtasari, wakati fulani kwenye mwaka 1798 ukana Mungu ungeingia katika mandhari ya historia na kuanza vita dhidi ya Ukatoliki ambayo ingeendelea mpaka igeuke. Hatimaye kanisa Katoliki lingekuja kinyume cha ukomunisti, matunda ya kukomaa kwa ukana Mungu unaomaanisha muungano wa Kisovieti na ungeondolea mbali mfumo wake wote. Tendo hili lingehusisha ushirikiano kati ya Rumi na Marekani likitumia mkandamizo wa kijeshi au magari na wapanda farasi, mkandamizo wa kiuchumi, merikebu na kula njama kuangusha muungano wa Kisovieti ambapo Ukatoliki ungeondoa ukuta wa nchi za mashariki na kuanza kujenga himaya yake ya awali.
Mstari wa 41 hueleza kiishara kwamba eneo linalofuata kwa mfalme wa kaskazini kuangusha katika safari zake za kutawala ulimwengu mzima ni Marekani. Kisha kupitia nguvu za kiuchumi na kijeshi, Marekani italazimisha ulimwengu mzima kusujudia Ukatoliki. Hii inaandaa njia kwa upapa kutoa utawala wa ulimwengu kwa njia ya kulazimisha utunzaji wa Jumapili. The Great Controversy, kurasa 448 hadi 449. Kuingia nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri ni nchi ambayo Mungu aliichagua ili kuruhusu ujumbe wa mwisho wa rehema kukua katika uchanga wake mwaka 1844 na mwishowe kukomaa na kufikia kilio kikuu cha Ufunuo 18. Nchi ya uzuri sio mlima mtakatifu wa uzuri wa mstari wa 45. Nchi na mlima ni tofauti. Kama tu Israeli ya zamani ilivyotolewa kama kimbilio ili kufanya kazi ile ile katika mandhari ya kisasa. Katika mstari wa 40 neno nchi liko katika chanzo chake cha awali na huelekeza katika nchi tofauti likifanyiza iliyokuwa muungano wa Kisovieti. Lakini katika mstari wa 41 neno nchi linawekwa. Kwa hiyo kutokana na ukweli huu, wakati mfalme wa kaskazini anapoingia Marekani kwa njia ya upitishwaji wa sheria ya Jumapili ya taifa, wengi wataangushwa. Sio nchi nyingi. Wale watakaoangushwa ni wale wanaopokea kongwa la Rumi kwa kukubali sheria ya Jumapili ya taifa. Wale wanaoepuka ni wanaokubali ujumbe wa kilio kikuu wakati wa umwagwaji wa Roho Mtakatifu unaoanza kwa bidii wakati wa sheria ya Jumapili ya taifa. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake: Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Baada ya kuingia kwenye himaya ya mfalme wa kusini, mfalme wa kaskazini anaingia kwenye eneo linalofuata la kijiografia, ingawa kundi linabainishwa likiokolewa kutoka katika mkono wake. Nchi ya uzuri ni Marekani, kwani Mungu alipanga kwamba nchi hii daima ingebaki kuwa huru kwa watu wote kumwabudu Mungu kulingana na misukumo ya dhamiri. Alipanga kwamba taasisi zake za kiraia katika upanuzi wake wa utendakazi zinatakiwa kuwakilisha uhuru wa maslahi ya kidini. Maranatha, ukurasa 193. Angalia pia Yeremia 3:18 hadi 19, Signs of the Times, Juni 12, 1893, Review and Herald, Mei 2, 1893. Maadui wakuu watatu, mstari wa 41. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake: Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Unabii ukieleza matukio yanayohusishwa na mvua za masika na vivuli vinavyorekodi vielelezo vya kihistoria vinavyoonyesha matukio yanayounganishwa nao, pasipo shaka hubainisha maadui watatu wakipinga kazi ya Israeli. Hawa maadui watatu wanadumisha tabia za kawaida kwa kilezo. Ni marafiki wa Israeli. Adui mmoja anawekwa mbele kama kundi la maadui. Mara nyingi maana ya majina yao huongezwa kwenye ufahamu wa unabii au kivuli. Moabu, Amoni na Edomu walikuwa ndugu wa karibu wa Israeli ya zamani. Luti, mzazi wa Moabu na Amoni, anatumika kama kielezo katika hadithi ya kukimbia kutoka Sodoma. Danieli 11:41 hufundisha kuwa hatua inayofuata katika unabii huu ni sheria ya Jumapili ya taifa la Marekani. Kwa jaribio hili, rehema itaanza kufungwa kwa Waadventista na nafasi zao zitajazwa na wale wanaoitwa watendakazi wa saa 11. Ndiyo maana tunakazania kanisa la saa 11 ikiashiriwa na Edomu, Moabu na Amoni.
Amina.
Maadui watatu ni wale wanaobainishwa na Kristo katika Yohana 10:16 kama kondoo wengine. Hawa kondoo wengine wanapatikana katika kundi la Babeli ya kisasa, yani usharika wa makanisa ya Babeli. Katika Danieli 11:42 tunaona tena mfalme wa kaskazini akitumia mkono wake kumaanisha kuchukua utawala. Mara nyingine tena anatwaa utawala wa maeneo kijiografia.
Katika mstari wa 40 ilikuwa ni Ulaya Mashariki, katika mstari wa 41 Marekani, na katika mstari wa 42 Misri. Hata hivyo, kama hivyo katika mstari wa 40, hili eneo la kijiografia lina neno nchi likiwa limeunganishwa katika maelekezo yake. Mstari wa 41 unaoelekeza kwa Marekani una nchi imewekwa, lakini humaanisha watu wengi. Hata hivyo, katika mistari ya 40 na 42 neno na maana ni nchi. Misri katika mstari huu husimama kwa ajili ya ulimwengu mzima ikiwa ni pamoja na nchi zake zote. Mstari huu huelekeza kwenye mchakato unaofuata baada ya Marekani kupitisha sheria ya Jumapili na kusujudu kwa Rumi. Huelekezwa kwa upapa kuuleta ulimwengu mzima katika uelewano kupitia mvinyo yake iliyoharibika. Kutwaa kiti cha enzi, mstari wa 42. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Tabia za kiishara za mfalme kusini zinafahamika kwa kubainisha neno kusini na Misri na kisha kuweka tabia ya ukana Mungu, dhihaka za Farao ili kubainisha ukomunisti. Bado tunapaswa kutafakari neno lililotumiwa na muktadha wa kifungu. Misri mara nyingi zaidi inatumiwa kuashiria ulimwengu kuliko inavyotumiwa kumaanisha ukana Mungu. Muktadha wa kifungu kinachojadiliwa huonyesha kuwa hatua inayofuata kwa upapa baada ya kupitisha sheria ya Jumapili Marekani ni kupindua nchi za ulimwengu. Anasema kadri ambavyo Marekani, nchi ya uhuru wa dini, itaungana na upapa ili kulazimisha dhamiri na kuwalazimisha watu kuiheshimu sabato ya uongo, watu wa kila nchi katika dunia wataongozwa kufuata mfano wake. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 18. Mataifa ya kigeni yatafuata mfano wa Marekani, ingawa itaongoza, lakini bado upeo wa hatari ule ule utakuja kwa watu wetu katika sehemu zote ulimwenguni. IBD ukurasa 395. Mstari wa 43 hujenga juu ya habari hiyo na hunena juu ya mfumo wa kifedha unaokuja chini ya utawala wa Papa, ukieleza kipindi cha wakati ambapo anapata utawala kamili wa ulimwengu. Hii ni pale wafalme 10 wa Ufunuo 17:12 hadi 13 wanatoa mamlaka yao kwa mnyama. Pia anaita mgawanyiko kiishara wa dunia katika matabaka mawili, ulimwengu wa tatu, yani wa Libya, maana wa Libya walikuwa ni watu maskini maskini, dhidi ya ulimwengu wa magharibi au wa Ethiopia, maana wa Ethiopia walikuwa matajiri tajiri. Yaani matajiri na maskini, walio huru na watumwa, na wadogo kwa wakubwa. Na bado mstari huu uko wazi, ulimwengu mzima utachukua hatua kuelekea safari ya mwisho ya mfalme wa kaskazini. Kabla hatujaeleza mstari wa 43 kipekee, tunatakiwa kufahamu kinachopita ambacho kinatokea baada ya kuta tatu za mistari ya 40 hadi 43 kuondolewa. Ilikuwa ni baada ya Rumi ya kipagani kushinda maeneo matatu ndipo ilipopata utawala wa ulimwengu. Ilikuwa pia ni baada ya pembe tatu kushindwa ndipo Rumi ya kipapa ilipata utawala wa ulimwengu. Katika mstari wa 42 tunaona mfalme wa kaskazini akiondoa ukuta wa tatu na wa mwisho ambao unamruhusu kupanda kwenda kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu. Kwa wakati huu mfalme wa kaskazini anakoma kuwa kanisa tu na anarejea kwenye nafasi ya mamlaka ya kutawala kidini na kisiasa yaliyokuwa yamepotea kwake tangu mwaka 1798. Katika mstari wa 43, jeraha la mauti linapona kabisa kama inavyowakilishwa na mfalme wa kaskazini akitoa utawala wa vitu vya thamani vya ulimwengu. Upapa unangoja kurejea kwenye nafasi yake ya awali kama mamlaka ya kidini na kisiasa. Haujakoma kuwa kanisa, na ndiyo maana unaelezwa kama kahaba, kimaanisha kanisa lililoanguka. Matajiri yani wakwasi wa magharibi au wa Ethiopia na maskini yani wa Libya, nchi za ulimwengu wa tatu, watatawaliwa na upapa, watafuata nyayo zake. Ethiopia na Libya humaanisha matajiri na maskini, walio huru na watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Kadiri wanavyohusiana na Misri. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 13:16. Kilio kinachopanuka, mstari wa 44. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, na atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuondolea mbali watu wengi. Katika mstari huu habari huwakilisha ujumbe. Ujumbe huu utamfadhaisha sana mfalme wa kaskazini. Kusema kweli, utamfadhaisha sana kiasi kwamba ataanzisha mateso makali. Ufunguo kwa ujumbe utakapomghadhibisha utakuwa katika pande za mashariki na kaskazini. Pande hizi huwakilisha ujumbe utakaotoka kwa Kristo, ujumbe wa malaika watatu, yaani ujumbe wa kilio kikuu unaoanza kwa bidii wakati wa sheria ya Jumapili ya taifa.
Amina.
Mashahidi. Katika mstari huu Papa na washirika wake wanatoka ili kuharibu na kuondolea mbali wengi. Kama matokeo ya ujumbe wa kilio kikuu utakaotolewa kwa bidii wakati wa kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ya taifa, mateso yataanza na hatimaye kuwa makali sana, ikiwa ni pamoja na kifo kama mashahidi. Watu wa Kristo wanaohubiri ujumbe huu ni kanisa lake, yani mlima mtakatifu wa uzuri. Mfalme wa kaskazini anajaribu kukwamisha ujumbe huu kwa kusimama katikati ya walengwa wake, lakini Frati inakaushwa, Babeli inaanguka. Anaofikiria mwisho wake bila wa kumsaidia na anakwenda katika uharibifu. Mstari huu wa mwisho unaeleza mpangilio wa vita vya Harmagedonia. Hakuna wa kumsaidia. Mstari wa 45. Mfalme wa kaskazini atajiweka mwenyewe kati ya watu wanaotoa ujumbe wa onyo la mwisho na watu wanaotakiwa kuupokea. Atajaribu katika wakati huu kuzuia ujumbe. Anasema ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Ingawa hawezi kumwondoa Mungu katika kiti chake cha enzi, Shetani amemshtaki Mungu kwa sifa za kishetani na amedai sifa za kiasili za Mungu kama za kwake. Ni mdanganyifu na kupitia ukali wake wa kuwa joka, kupitia matendo yake maovu, amejivutia mwenyewe heshima ambayo mwanadamu angekuwa amempatia Mungu, na amepanga kiti chake cha enzi cha kishetani kati ya mwanadamu anayeabudu na Baba Mungu. Manuscript Releases, Volume 7, ukurasa 215. Ataufikiria mwisho wake. Ndiyo tangazo la mwisho la kuanguka kwa mfalme wa kaskazini, yani Babeli, mama wa makahaba, Rumi ya kipapa, mtu wa kuasi Ukatoliki. Hukumu ya mwisho ya Babeli ni kupimwa katika mizani ya patakatifu, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Petro wa kwanza 4:17. Kipande cha kuhitimisha Danieli 11 huonesha jinsi mfalme wa kaskazini baada ya kumshinda mfalme wa kusini anavyowageukia watu wa Mungu, kwa sababu wanakataa kutii matakwa yake ili kumtii Mungu wao. Huyu mfalme mbaya mwovu hatimaye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuondolea mbali watu wengi wa wana wa Mungu. Hivyo ndipo anakutana na Bwana Yesu jemadari mkuu asimamaye upande wa watu wake. Penda kuhitimisha. Wakati taifa la Marekani litakapoacha kanuni za Kiprotestanti na kupitia bunge lake kutoa mvuto ili kuunga mkono Urumi kwa kuzuia uhuru wa dini, basi Mungu atafanya kazi kwa nguvu zake mwenyewe ambao ni wa kweli. Uonevu wa Rumi utafanywa, lakini Kristo ni kimbilio letu. Testimonies to Ministers, ukurasa 206. Kadri Marekani, nchi ya uhuru wa kuabudu, itakapoungana na upapa katika kulazimisha dhamiri na kulazimisha watu kuheshimu sabato ya uongo, watu wa kila nchi duniani wataongozwa kufuata mfano wake. Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 18. Mataifa ya kigeni yatafuata mfano wa Marekani.
Ingawa Marekani inaongoza, bado upeo wa hatari utakuja kwa watu wetu katika sehemu zote ulimwenguni. IBD kurasa 595. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mkono wao kuvuka guba na kushika mkono wa umizimu. Watalifikiria lindi kuu ili kushikana mkono pamoja na mamlaka ya Rumi na chini ya mvuto wa muungano wa aina tatu, nchi yetu itafuata kwenye nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za uhuru wa dhamiri. The Great Controversy kurasa 588. Kwa kutoa amri ya kulazimisha desturi ya kipapa katika ukiukaji wa sheria ya Mungu, taifa letu litakuwa limejitaliki lenyewe kabisa kutoka katika haki. Wakati Uprotestanti utakapoonyesha mkono wake kuvuka guba ili kushika mkono wa mamlaka ya Rumi, wakati utakapofikia lindi kuu ili kushikana mikono pamoja na umizimu, wakati chini ya mvuto wa muungano wa aina tatu, nchi yetu itakataa kila kanuni ya katiba yake kama ya Kiprotestanti na serikali ya jamhuri, na itatoa mwanya kwa ajili ya kuhamasisha madanganyifu ya kipapa na uongo. Basi hapo ndipo tunaweza kujua kwamba wakati umewadia kwa utendakazi wa maajabu ya shetani na kwamba mwisho uko karibu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 451. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Message Volume 1 kurasa 122. Tena kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashahidi ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu kuna kitabu kinachoamsha hisia zako ambacho kinasema badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Yaani Waadventista wa Sabato ukengeufu wao ndio unatupeleka kwenye nini? Amri ya Jumapili na sanamu ya mnyama. Nunua kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Kinaelezea historia ya ukengeufu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa ambalo walibarikiwa kuwa na nabii kati yao, lakini baada ya nabii kufa walianza kufanya matengenezo ya kishetani, yaani kugeukia Utatu Mtakatifu ambao ni ukengeufu. Soma mwenyewe, siri zote ziko wazi, usingoje kusimuliwa. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kwamba kanisa mliodhani kwamba bado limesimama lilishakengeuka, lilishaasi. Mtu anakuambia usiite kanisa la Mungu Babeli, lilishakuwa Babeli. Pia kama unaweza kupakua ushahidi huo, utasoma mambo mengi na haya yatakuweka tayari kwa ajili ya kutoa kilio kikuu cha Ufunuo 18, na itakusaidia vile vile kupata mvua za masika ili uwe jasiri kusimama na kuhubiri ukweli huu wa Eliya. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na mimi nitakuletea. Naomba mwenyekiti wangu nisomee hizo simu.
Naam, namba za simu kwa wale watakaokuwa na hitaji la vitabu au vijitabu au vipeperushi au ubatizo au kama una swali pia utapiga namba za simu zifuatazo, ambazo namba ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Napenda kutoa wito. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu wa unabii, unajua kwamba muda umekaribia, tutakabiliana na mateso na kunyang'anywa mali zetu, maana ujumbe huu ndio ujumbe wa mwisho wa rehema. Tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Tajie namba ya akaunti pamoja na Jina la akaunti pamoja na mitandao ya simu ambayo inaweza kupokea pesa.
Naam, jina la akaunti ni SD Alaala na namba ya akaunti inayotumika ni 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa wale watakaotumia simu M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Mungu na akubariki ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho katika somo hili namba 29 ambalo lilikuwa ni somo la kiunabii zaidi. Basi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, maana mfalme mkuu Yesu anakuja hivi karibuni. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine tutakachokuwa tukiingia somo namba 30 ili tukaone nini kimeandaliwa huko na kinawezaje kutusaidia katika kuihama sayari dunia kuliko karibu nasi. Dr. Paul pia karibu katika somo lijalo, lakini pia karibu tumuage ndugu mtazamaji na tumalize kwa ombi pia.
Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi umwage mvua zako vipimo vitatu, ili wana na binti zako wanaotafuta kujua hizi kweli waweze kuchunguza maandiko kwa makini. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Ninyi maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.